Ijue afya yako.
Uhali gani popote pale ulipo, ni wakati mwingine mzuri tena ambapo tunakutana kwenye AfyaCheck, kipindi ambacho kinakupa wewe fursa ya kufahamu mengi sana yanayohusiana na afya. Bado tupo kwenye zile mbio zetu za kufanya kambi za upimaji wa bure wa afya ambazo tunaziita AfyaCheck katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, na unapoangalia hapa nyuma yangu utakuta kwamba kuna wananchi ambao wanaendelea kupata dawa baada ya kumaliza kuhudumiwa, kumwona daktari, kupatiwa ushauri, kufanya vipimo, na sasa wanapata dawa ili waweze kuchukua dawa na kwenda kujitibu. Wakati hawa wanaendelea kufanya hivyo, mimi ninakukaribisha tena kwenye kipindi kingine cha AfyaCheck ambacho kinakupa wewe elimu ya mambo mbalimbali. Kwenye kambi zetu huwa mara nyingi sana tunashirikiana na wadau mbalimbali ambao wanatoa huduma za afya, lakini sio tu hivyo, wadau ambao wanatoa huduma kwenye eneo la dawa na maeneo mengine. Mmoja wa wadau ambao tupo kwenye kambi nao hii ambayo tunaifanya sasa hivi ni wadau kutoka hospitali ya Kamanga Zonal Referral Hospital, hospitali ambayo inapatikana jijini Mwanza, na wao walikubali wakashirikiana na sisi wakajiunga na kambi hii ambayo ilianzia Dodoma ikaenda Singida ikapita Biharamulo, na leo hii ninapozungumza tuko Chato mkoani Geita, na ndugu zetu wa Kamanga Hospital wako nasi, na wao wamekuja wakiwa na madaktari bingwa watatu ambao wamekuwa wakifanya shughuli kubwa kweli kweli. Wana mtaalamu wa afya ambaye amejikita kabisa kwenye eneo la macho, yuko bize kweli kweli hapa unamuona. Lakini sio tu hivyo, kuna wadau, kuna mtaalamu wa upasuaji pamoja na mtaalamu wa pua, koo na masikio. Sasa hawa wataalam leo tumesema tukae nao chini ili tusikilize, watufundishe tu mawili matatu kuhusiana na afya zetu. Kwa hiyo wa kwanza ninataka nizungumze na specialist wa masikio, koo pamoja na pua, atuambie changamoto zetu ni zipi inapokuja kwenye eneo hili na tufanyeje ili tuweze kuzuia tusipate hizo changamoto. Na wa pili, baada ya hapa tutamsikiliza pia daktari bingwa wa upasuaji, naye pia atuambie ni changamoto zipi za upasuaji ambazo tumezikuta kwenye kambi hizi, lakini ambazo yeye pia amekuwa anaziona sana pale hospitalini Kamanga. Lengo letu ni kuelimishana. Hebu tuingie tumsikilize madaktari wa kwanza na daktari wa pili, tujifunze jambo kama kawaida ya AfyaCheck. Mimi nakukaribisha kwenye AfyaCheck. Mimi naitwa Isaac Maro and this is AfyaCheck.
Kwa majina naitwa Dr. Adam Sijaona, ni daktari bingwa wa mfumo masikio, pua na koo. Leo hii tuko Chato hapa katikati ya mji. Ni mwendelezo wa hii kampeni ya Twende Butiama, na ni mwendelezo wa mwaka wa pili na ndugu zetu wa AfyaCheck. Changamoto kubwa ni maambukizi ya masikio, kwa maana otitis media pamoja na otitis externa, kwa maambukizi ya sehemu ya kati ya sikio, lakini pia na sehemu ya nje ya sikio. Na wahanga kwenye hili ni watoto wadogo. Kwa nini watoto wadogo? Kuna sababu za kimsingi ambazo zinapelekea hiyo hali. Moja, udogo wa maumbile ya watoto, so watoto bado wanakuwa. Lakini kingine, watoto wana tezi fulani ambazo zipo kwenye mfumo wao koo na pua. Lakini kingine, kuna baadhi wanakuwa na kasoro za uumbaji kwenye mfumo wa kichwa na pua, unaita craniofacial anomalies. Hususan wale wenye uwazi kwenye sehemu ya koo, cleft palate, unapata pia shida ya pua. Lakini wengi wana kasoro za kimaumbile, kwa mfano watoto wenye Down syndrome. Kwa wengi wao watoto ambao wanapata shida masikio chini ya miaka 7 kurudi chini. Watoto wakubwa wanapata, lakini majote ni watoto. Kwa hiyo tangia Biharamulo naona sana watoto wenye shida ya masikio, amini maambukizi ya masikio, sawa. Lakini wengine pia wana changamoto ya tezi za mfumo wa pua na koo, kwa wanapata changamoto ya kupumua. Lakini kwa hususan nikizungumzia hapa Chato, tangia asubuhi zaidi ya 30% ya watoto wanayo shida ya maambukizi ya masikio, inaitwa otitis media infection ambazo zinatokea kwenye sehemu ya kati ya sikio. Tunajua sikio lina sehemu ya nje, ya kati na ya ndani. Sehemu ya kati inakuwa muwanga kwa sababu gani? Kwa sababu sikio kwanza lina njia mbili ya kupata maambukizi. Unaweza kupata maambukizi kupitia kwenye koo, lakini pia kupitia nje. Kwa watoto wana tabia mbili. Moja, wana kaida ya, unajua watoto ni wadadisi, anaweza kuchukua kidole akaweka kwenye sikio kwa ana transmit baadhi ya maambukizi, hususan fungus. Lakini pia anaweza kupata shida kwenye koo, kwa sababu kwenye koo kuna mahusiano na masikio, sio ya kati. Kidogo nikielezea kidogo, Kuna mirija fulani ipo nyuma ya koo ambayo iko kwenye koo la juu tunaliita nasopharynx. Inaitwa Eustachian tube. Sawa? Ambayo inaunganisha moja kwa moja koo na sikio la kati. Sawa? Ambayo kazi yake ya msingi ni kunormalize pressure ya sikio la kati na atmosphere ili mtu asikie vizuri. Lakini pia ku clear anything ambayo itakuwa ime accumulate kwenye middle ear chamber. Kwa watoto tumesema ni wadogo kwa sababu maumbile ni madogo. Ina maana changamoto yote ya kwenye mfumo wa koo la juu inaweza kwenda kwenye masikio moja kwa moja. Kwa hiyo ukiona mtoto anapata shida ya koo, let's say koo linamuuma, anashindwa kula, sawa? Lakini pia amebanda kwenye pua, ana mafua yanatiririka kabisa, pua zinamuwasha, tegemea ni couple of days atapresent pia na masikio. Kwa sababu gani? Kwa sababu infection ya masikio nimesema inasafiri kwenye ile mirija Eustachian tubes. Anapata Eustachian tubes salpingitis tunaita, tube zinapungua size na inflame zinatuna. Kwa hiyo ile infection inafika mpaka kwenye sehemu ya kati ya sikio ambayo epithelial lining, ile kuta inakuwa inflamed, inaumuka, lakini pia inakuwa nyekundu. Kwa hiyo mtoto kwa atapresent na maumivu. Sawa, lakini pia ana kawaida kujiwasha, atasikiza, atapikicha sikio hivi. Lakini pia anaweza kuwa na sababu zingine za constitutional symptoms tunaita fever, kuwa na homa, kichwa, anakuwa very irritable, tapika, tashindwa kula na kukosa furaha. Sawa. Kwa hiyo watoto wengi waliokuwa wanakuja hapo wanayo shida, lakini wengine anapata pia maambukizi ya sehemu ya nje ya sikio tunaita otitis externa, ambayo ni sehemu kuanzia ukuta wa nje wa ngoma ya sikio, tympanic membrane, njia ya sikio pamoja na sehemu ya nje ya sikio au pinna. Kwa sehemu yote kuna wengine walikuwa wanakuja wana maambukizi kwenye kuta za sikio kwa maana ya walls za sikio, lakini wengine walikuwa na maambukizi pia kwenye ngoma ya sikio, lakini kuna wengine walikuwa pia na maambukizi kwenye sehemu ya nje ya sikio ambayo ni pinna. Wote tumekuwa tumeona kwenye hizi kliniki zetu. Otitis media pia kama nilivyotangulia kusema ni maambukizi ya njia. Kuna aina mbili. Kuna inaweza ikawa ni maambukizi tu, lakini pia muda mwingine sehemu ya kati na anaweza kupata inaita otitis media with effusion. Ambayo hii mara nyingi kunakuwa na kurundikana kwa kimiminiko, serous fluid kwenye middle ear chamber, zinalifanya kufanana na koo la juu. Sasa unaita ile kuna resemblance ya mucosa lining. Ina vile unaita goblet cells. Hizi ni seli ndogo ndogo ambazo sifa kubwa ni secretory, zinatoa ule maji maji. Sawa? Sasa mgonjwa ambao anapata changamoto ya otitis media, ina maana imeanzia kwenye zile tube nilizokuambia, Eustachian tube ina inflame. Kisha inflame inajaa, kwa sababu nimesema moja ya kazi ya ile tube pamoja ku clear anything ambayo ita accumulate kwenye chamber. Kwa hiyo kukiwa na blockage ya ile tube, ile serous fluid inaanza ku accumulate kwenye sehemu ya kati. Sawa? Ikianza ku accumulate inaanza kutengeneza pressure. Kwa hiyo moja symptom yake mtoto atapresent na maumivu. Lakini pia usikivu unashuka pamoja na muwasho, sababu sehemu ya kati ya sikio ina vifupa vidogo vidogo ambao kazi yake ni kuongeza mtetemeko wa sauti. Kwa hiyo kukiwa na fluid ina affect movement ya zile ossicles. Kwa hiyo usikivu utashuka. Kwa hiyo moja changamoto ambayo utaona mtoto utamwona ukimuita akusikii kwa haraka. Sawa, kwanza kujua something is not okay sehemu fulani. Sawa? Lakini pia as time goes on, kama hujampeleka kwa wataalamu mapema, ile accumulation ya kile kimiminika inaendelea kujaa, inatengeneza pressure kwenye sehemu ya kati, na muda wote maji yanatafutaga sehemu ambapo kwa weak point. Sasa sehemu ya kati ya sikio, sehemu ambapo weakest ni tympanic membrane au ngoma ya sikio. Kwa hiyo ita perforate, itatengeneza tundu. Sawa? Na baada hapo utaona baada ya siku moja siku mbili maumivu yanakata, kwa sababu ile pressure ambayo ilikuwa inafanya ngoma ya sikio ibulge imekuwa imeisha. Kwa hiyo unaweza kusema kama amepona, lakini no, something is going on. Kwa moja anakuwa ameexpose kwanza ile chamber kupitia nje. Kwa hiyo baada ya siku mbili tatu anapata infection, au super infection kutokana na exposure ya sehemu ya kati ya sikio. Kwa hiyo ataanza kupresent na sikio kutoa usaha. That we call suppurative otitis media. Inategemea duration. Kama muda mrefu inakuwa chronic, kama muda mfupi that's not. Lakini pia kama nilivyosema, wengine walikuja na hiyo otitis externa ambayo ni maambukizi ya sehemu ya nje ya sikio, kuanzia ngoma ya sikio ya nje mpaka pinna, ambao tunajua sikio lina sehemu nyingi. Ina ngozi, kuna sehemu ya cartilage, sawa, kuna vinyweleo. Kwa hiyo anaweza akapresent chochote, anaweza akawa na folliculitis ambayo infection kwenye maoteo ya nywele, sawa, inaweza ikahusisha cartilage akawa na chondritis, sawa, lakini pia inaweza akawa na skin, sawa, lakini yote kwa jumla tunaita otitis externa, maambukizi ya nje. Au muda mwingine anapata maambukizi just kwa ngoma ya sikio, sawa, we call meningitis, sawa, imekuwa localized kwenye ngoma ya sikio alone, sawa, lakini all we know just give medications, ear drops na kaa sawa.
Lakini pia kuna kitu niligusia wakati naongea hii kuhusu otitis media, kuhusu tezi za mfumo wa koo. Mtoto tuseme binadamu anavyozaliwa, mfumo wa pua na koo umetengenezwa, una vitu tunaita mucosal associated lymphoid system au tissues, sawa, ambao lugha ya mtaani inatoka tonsils, ya ambao ni tezi zimeweka kama askari kwenye mfumo wa pua na koo, sababu kuna mouth breathing na nasal breathing, sawa. Kwa zote hizo set ambao kwa unaweza kupata maambukizi just kwa kupumua, sawa. That's why mwili wa binadamu umetengenezwa kwa kama askari, huitwa tonsils. Kwa kuna zingine zipo kwenye nyuma ya pua, sawa, kuna adenoids au nasopharyngeal tonsils. Lakini kuna zingine zipo kwenye koo, mtoto akiachama unaziona zipo kila inapoishia sehemu ya nyuma ya ulimi, we call palatine tonsils, sawa. Kuna zingine zipo kwenye maingilio ya mirija ya sikio kwa ndani, Eustachian tubes, sawa. Lakini zingine zipo kwenye chini ya ulimi, we call lingual tonsils. Anyway, sasa watoto kadri wanavyokuwa, kwa sababu watoto wana issue mbili. Moja, maumbile bado hajakuwa hajamachua vizuri, I mean kwa maana size bado ni madogo, sawa. Lakini kingine bado mifumo yao ya kinga haijakomaa, even adaptation ya mazingira pia, sawa. Kwa hiyo muda mwingine sio lazima apate infection, anaweza kupata as allergy kama akiwa exposed na vitu ambavyo vinaita constant irritation ya mfumo wa pua na koo, zile tezi zina kawaida kuongezeka ukubwa, sawa. Zinaongezeka ukubwa sababu gani? Kwa sababu zile tezi kazi yake zinatoa seli nyeupe kwa ajili ya maana vimelea, B lymphocytes, sawa. Kwa hiyo kila anapopata mashambulio zile tezi zina kawaida zinaongezeka ukubwa, sawa. Kila anapopata mashambulio zinaongezeka ukubwa, sawa. Kwa kuwa tumesema maumbile ya watoto ni madogo, ina maana as time zinaongezeka ukubwa zina block, sawa. Zina block njia ya pua kupitia nyuma ya pua, lakini sometimes mpaka kwenye mdomo kama tonsils kubwa sana. Kwa hiyo mtoto ataanza kuathirika. Moja, atashindwa kupumua vizuri kwa sababu hewa haipiti tena vizuri, anapata snoring, sawa. Itamlazimu apumulie mdomo kwa sababu automatically ukiziba mdomo huwezi kufa kwa sababu brain itaji switch off, switch on, utaanza kupumulia mdomo, atapata mouth breathing, sawa. Lakini pia hiyo koroma in more severe form, anashindwa kulala vizuri usiku, anapata interrupted sleep, we call obstructive sleep apnea, sawa, kiasi kwamba hewa inashindwa kupita ya kutosha, anapata hypoxia kwenye ubongo, sawa. Anapata ina maelezo mengi, lakini naomba tuishie tu kwamba anapata usikivu, amini usingizi wa kukatakata. Kwa hao pia ni watoto ambao tuwaona wengi kwenye kliniki zetu, sawa. Sasa inategemea na level na age ya mtoto mara nyingi sana, lakini akifika kiwango cha juu cha ile shida, kwa mfano akiwa na changamoto ya kulala pale sleep apnea, tunashauri tuzitoe hizo tezi kwa sababu zina madhara mengi, hususan mfumo mzima wa upumuaji kwa maana ya mapafu na moyo. Mtoto mchanga haongei, kwa hiyo mara nyingi indication kubwa anapenda kufanya irritations, lakini pia kulia na pia kingine anakuwa very irritable, yani atulii, sawa, kwa very aggressive. Kwa hiyo mama kwanza awe makini mabadiliko ya mtoto, sawa, lakini pia mnote sana, atapenda sana kushika sikio, either linauma linawasha, lakini lazima atashika sikio, sawa. Kwa akija wengine wanakuja angalau tena pressure ana usawa kabisa, lakini hakuja sababu mtoto haongei, sawa. Kingine mwasha anakuja kuangalia na changamoto labda na maambukizi kwenye njia ya sikio, sawa. Lakini kuna wachache pia walikuwa just na nta, sababu nta muda mwingine inawasha, sababu dalili za sikio mara nyingi zinakuwa haziko specific sana baadhi ya nini. Sasa ikawasha inaweza kuwa ni infection au kitu kingine zaidi. Kwa hiyo kwa mtoto mchanga mama awe mwangalifu kwenye mabadiliko ya mtoto kitabia, sawa. Kwa sikio hususan atajisugua, sawa, au kukulia kupitiliza na kuwa ile irritable. Ya madhara yanatokea kutokana na kiasi cha sauti ambayo itasikika, sababu hataathiri mfumo wa sikio la ndani, sawa, kwa sababu unajua kiwango cha uwezo wa sikio la binadamu sauti, article nyingi zinaandika decibel 80, sawa. Kwa hiyo chochote chenye kelele kuzidi huo anaathiri mfumo wa sikio na ataishia kuwa na usikivu wa kudumu, upotevu wa usikivu wa kudumu, naita noise induced hearing loss, that is permanent, huwezi kuireverse, sawa. Kwa ujumbe wangu, sauti iwe ndogo, lakini ikikulazimu sauti weka ndogo, lakini sio habit nzuri sana, kwa sababu una expose constant high noise, I mean loud noise kwenye hii ambayo ina muda mwingine inapita level ya sikio ya kawaida. Kwa hiyo ukiwa consistent kwenye hilo, una chance kubwa kupata changamoto ya usikivu ambayo ni pama huwa haitibiki. Kwa Cotton buds, wengine watumia manyoya ya kuku au chochote ambayo ikalauni kitamuwasha. Muda mwingine kwa nini anafanya ndio ile kwamba mtu anapata shida ya sikio lakini anachukulia kwa karibu. Sikio aliwasha lazima utakuwa na sababu. Sawa? Inaweza kia kiugonjwa au sio kiugonjwa. Sawa? Muda mwingine zakata na nta ime impact. Mtu waga ina irritate, inawasha pia. Sawa? Na nta inakuwa ugonjwa kama ita block, lakini nta ni sehemu, ni normal physiology tunaita. Sawa? Sikio inatengeneza alifani ya gundi gundi kwenye kuta zake. Sawa? Ambao kazi yake kubwa ni kulinda sikio. Kwa maana kuanzia ngoma ya sikio kwenda ndani. Sawa? Litakamata vumbi, litakamata vimelea vidogo, sawa? Litazuia sikio lipate unyevunyevu. Kwa hiyo ina kazi kubwa sana. Sawa? Na sikio lina uwezo wake wenyewe wa kutoa ile nta bila kuingiliwa. Sawa? Sasa unapoingiza kitu chochote, either cotton buds au chochote ambacho utaingiza kusugua sikio. Moja, unaharibu ule utaratibu wa kawaida wa sikio. Sawa? Kwa sababu kuna mfumo wa vinyweleo vipo kwenye kuta zake za sikio ambao kazi yake ni kufagia ile sikio. Inatengeneza, inafagia zile, I mean, inafagia zile, I mean, nta. Sawa? Inatengeneza ball, ina roll kuja nje. Sawa? Inakuja sehemu hii hapa. Hii ni sehemu ambayo tunaruhusu mtu aweke sikio hapa, anaitoa asiingize ndani akaanza kusugua. Sawa? Sababu ukishaathiri vile vinyweo, sawa, I mean vinyweleo, sawa? Flow ya nta itaathirika, lakini pia smoothness ya canal inakuwa so smooth tena. Kwa hiyo ndo unakaribisha tatizo kuganda nta zaidi. Kwa hiyo haturuhusu. Sawa? Tunashauri mara nyingi kuwe na check up ya masikio hususan si chini ya miezi 3 hadi 6 kwa ajili ya nta. Sababu haigandi kila siku. Inachukua muda. Na tunasisitiza sana kuhusu kinga kuliko tiba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, moja, kwanza wawe na hiyo tabia ya kupata maelekezo ya kiafya, risking behavior mapema zaidi. Bahati mbaya nzuri, sikio, masikio, pua na koo sio kila mtu anaweza akatibu, lakini koo sishauri sana watumie na nia tiga, nenda sehemu husika. Sawa? Kwa hiyo kuna hospitali level zote, kuna hospitali za wilaya, sawa? Kuna hospitali za mikoa, kuna hospitali pia ya kanda, Amilio Chato. Kwa mfano hapa Chato, sawa? Kwa hiyo nafikiri waone kuna shida zingine za maambukizi ya kawaida, daktari tu anaweza akaiona ambayo inahitaji specialist. Lakini wakihisi aidha kwa hiyo kushauriwa au mwenyewe mgonjwa akiona hii shida yangu inabidi niende sehemu fulani, nafikiri wakimbia haraka.
Naitwa Dr. Anthony Mapande, ni daktari bingwa wa upasuaji kutoka hospitali ya Kanda Kamanga Mwanza, na niko hapa na watu wa AfyaCheck katika kampeni ya kutoa huduma kipindi cha maadhimisho ya siku ya Mwalimu Nyerere. Tulianza nao toka mwaka jana tukiwa mkoa wa Musoma, na mwaka huu tumetembelea mkoa wa Geita, na leo ni siku ya pili ya kambi ambayo inaendelea hapa Chato. Madaktari wa upasuaji tunadili na magonjwa mengi na changamoto za watu wa Kanda ya Ziwa ziko nyingi pia, lakini kuna changamoto kubwa mbili ambazo tumezipata. Moja ni changamoto ya bawasiri na ya pili ni changamoto ya makovu yanayotokana na pasuaji zilizofanyika za matumbo. Katika maumbile ya binadamu, kwenye tumbo la binadamu kuna ukuta wa juu wa tumbo na viungo ambavyo viko ndani. Kwa hapa katikati kuna nafasi, na hivi viungo ambavyo viko ndani mara nyingine huwa vinafanya kazi kwa kutembea. Sasa mtu akifanyiwa upasuaji wa tumbo, baadhi ya wagonjwa wanatengeneza makovu. Hiyo ni lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha ya kitaalamu tunaita adhesions, ambazo zinasababisha baadhi ya viungo ambavyo viko ndani ya tumbo vinajigusa juu ya ukuta wa tumbo. Kwa hiyo inampa mgonjwa maumivu, lakini maumivu hayo yanakuwa hayana dalili maalum na yanakuja bila kuwa na muda maalum pia. Lakini mgonjwa atalalamika sana kipindi cha baridi, anakuwa anasikia maumivu. Inawezekana kuna mawili, kuna wengine wanakuwa na maumivu kwa sababu ya kovu la juu linakuwa linauma zaidi, lakini wengine wanakuwa na maumivu ya tumbo kutokana na hayo makovu ya ndani ambayo tunaita adhesions. Watu kama hao inategemea kama ni makovu ya juu, kuna dawa ambazo tunaweza tukampa za maumivu, lakini pia kuna dawa za kupaka au dawa za kuchoma ambazo zitamaliza maumivu hayo ya kovu la juu. Lakini kwa lile kovu la ndani inahitaji matibabu ya upasuaji pia. Lakini matibabu ya upasuaji inabidi yawe ni matibabu ya upasuaji wa matundu madogo, au kwa lugha ya kitaalamu tunaita laparoscopic surgeries, ambapo tunamwekea vifaa maalum, tutafanya ukaguzi na tutakatakata hayo makovu, na baada ya hapo changamoto yake itakuwa imeisha. Bawasiri ni vimbe ambazo zinatokea sehemu ya haja kubwa, Na ningeanzia nadhani kwa lugha kidogo ya kitaalamu ungenielewa kidogo. Bawasiri kwa lugha ya kitaalamu inaitwa hemorrhoids. Na hemorrhoids ni mishipa ya damu ambayo inakuwepo katika eneo la haja kubwa. Kazi yake ni kukusanya damu ambayo inakuwa sehemu ya haja kubwa kurudisha kwenye mifumo mingine ya damu kwenye mwili. Lakini ile mishipa ikipata changamoto ikavimba, ndio inakuwa ugonjwa, tunasema unaitwa bawasiri. Sasa huu ugonjwa unakuja kutokana na changamoto nyingi tofauti tofauti. Lakini kisababishi chake kikubwa ni kwamba anapokuwa mgonjwa amepata kuongezeka kwa presha ya tumbo kwa sababu nyingi tofauti tofauti, inasababisha zile mishipa inavimba na ndio unakuwa ugonjwa tunaita bawasiri. Sasa kwa kanda ya Ziwa tumepata wagonjwa namna hiyo wengi, na changamoto ya ugonjwa ni ugonjwa ambao kidogo watu wengi hawapendi kujieleza kwa sababu nadhani ya mazingira uliopo. Sehemu ya haja kubwa watu wengi wanakuwa hawako huru sana kwenda kuongea na madaktari. Kwa hiyo zikija camp kama hizi za kwetu, nadhani kwa sababu wengi tunakuwa tunatokea sehemu tofauti, wanakuwa na uhuru zaidi wa kuja kuongea na sisi. Kabla tujaitibu, ningependa kidogo kugusia kuhusu dalili. Wagonjwa wengi wa bawasiri wanakuja na vimbe ambayo inakuwepo katika sehemu ya haja kubwa. Na hizi bawasiri zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna bawasiri za ndani na bawasiri za nje. Na dalili zinafanana lakini zina tofauti kidogo. Wagonjwa ambao wanakuwa na bawasiri za ndani mara nyingi atakuja na shida ya kusikia kuwashwa sehemu ya haja kubwa. Anaweza akawa anapata uvimbe ambao unakuja kipindi akienda kujisaidia na then unapotea baada ya kumaliza kujisaidia. Anaweza akaona damu ambayo inatokea lakini haina maumivu. Hiyo zaidi anapata kwa wagonjwa ambao wanakuwa na bawasiri za ndani. Kwa wagonjwa ambao wanakuwa na bawasiri za nje atakuwa anaona kuna uvimbe ambao atakuwa anaugusa muda wote. Na mara nyingi bawasiri za nje hazimpi mtu damu kwenye choo, lakini zitampa maumivu. Pia anaweza akawa anapata shida ya kuwashwa. Sasa wakija wagonjwa, kitu cha kwanza kama nilivyosema pale mwanzoni kwenye utangulizi, kuna visababishi. Kwa hiyo cha kwanza lazima tujaribu kuongea na mgonjwa kuweza kujua na kutambua sababu ambayo imesababisha yeye kupata bawasiri ni ipi. Kwa hiyo tunaanza kuongea naye kuhusu kubadilisha tabia ili kuweza kupunguza zile hatari au risk factors. Baada hapo sasa tutamtibu kutokana na shida aliyokuwa nayo. Lakini matibabu ya bawasiri kwa ujumla yana matibabu ya aina mbili. Kuna matibabu yaliyokuwa ya upasuaji na matibabu yasiyokuwa ya upasuaji. Kwa hiyo kwa matibabu yasiyokuwa ya upasuaji, cha kwanza tutaongea naye kuhusu kupunguza tabia hatarishi. Mfano wa tabia hatarishi kwa uchache, kuna wagonjwa ambao wanapata shida ya kupata choo ngumu, shida ambayo tumeiona sana kanda ya Ziwa, nadhani kwa sababu ya mazingira na chakula wanachotumia. Kwa hiyo kitu cha kwanza tukipata mgonjwa kama huyu lazima tuongee naye kuhusu ulaji kuweza kupunguza changamoto ya kuwa na choo ngumu. Then tukitoka hapo tutampatia dawa ambazo zitamsaidia. Katika hizo dawa tunaweza tukampa dawa ambazo zitasaidia kunyausha zile bawasiri, lakini pia tutampa dawa za kuweza kumsaidia kulainisha choo kwa kipindi fulani akiwa bado kwenye matibabu. Lakini kwa wale wagonjwa ambao wanakuja wana bawasiri ambazo tayari zina vigezo za kufanyiwa upasuaji, tutamshauri moja kwa moja kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu ya upasuaji. Japokuwa matibabu ya upasuaji nayo yamegawanyika. Kuna matibabu ya upasuaji ambayo tunaita ni minimal invasive, sijui neno zuri la Kiswahili, lakini ni matibabu ambayo tunakuwa tunatumia kupasua kwa sehemu ndogo zaidi, na kuna matibabu ile ya kawaida ambayo tunamfanyia mgonjwa ambayo imezoeleka kwa hospitali nyingi wanafanya. Kwa hiyo inategemea na mgonjwa anaenda katika hospitali ya namna gani watampatia matibabu ya upasuaji. Lakini kwa upande wetu kama Kamanga tunafanya matibabu ya minimal invasive, ambapo mgonjwa tunaweza tukamtibu leo na ikamlazimu siku hiyo kuondoka na kuendelea na shughuli zake, ambayo itampunguzia maumivu, itampunguzia damu, lakini pia itampunguzia muda yeye kuweza kuuguza kidonda na kuwahi kupona kwa haraka. Dawa zipo, ni kweli, lakini kitu cha kwanza kikubwa ni kuanza kutoa zile tabia hatarishi kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu bawasiri kama bawasiri ni viungo ambavyo viko kwenye mwili yetu, kila mtu anazo. Kwa hiyo hata nikikupa dawa leo ukapona, lakini sijakufundisha kuweza kupunguza zile tabia hatarishi, kuna uwezekano tatizo likajirudia baadaye. Na ukiwa unatibu mgonjwa wa bawasiri ni matibabu jumuishi. Tunaanza na kuongea na mgonjwa kuhusu kubadilisha baadhi ya tabia ambazo zinaweza kuwa zinamsababishia kupata bawasiri. Then kuna dawa za kupaka, kuna dawa za kupashika sehemu ya haja kubwa na kuna dawa nyingine za kunywa. Hiyo nakubali. Lakini kitu kikubwa cha kwanza ni kutambua tabia hatarishi na kuzipunguza hizo. Mojawapo ni chakula. Kuna wagonjwa ambao wanakuwa na unene uliopitiliza, wanakuwa na hiyo changamoto pia. Wajawazito wanapata sana kipindi wakiwa wajawazito, hasa kipindi cha hatua ya pili na hatua ya tatu ya ujauzito. Kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanafanya kazi ngumu, Za kubeba mizigo au watu ambao wanafanya mazoezi makali sana pia wanaweza kupata hiyo bawasiri. Na kundi jingine la wagonjwa ni wagonjwa ambao wanakuwa na matatizo ya ini. Kuna wagonjwa kanda ya ziwa wengi sana wanapata kichocho cha ini, na wenyewe pia wanakuwa katika changamoto ya kuweza kupata bawasiri. Kwa hiyo tukiwa tunaongea nao wagonjwa, kama nilivyosema, kitu cha kwanza ni kujua tabia hatarishi zilizokuwa nazo, ili tutakapotoa matibabu yeye anamhusu mgonjwa muhusika kuliko kuweza kusema matibabu ya jumla kwa kila mgonjwa ambaye hafanani. Cha kwanza pia tumeikuta ngiri ipo, na ngiri pia ina mahusiano kidogo na shida ambazo nimetoka kuzisema kabla za uzito uliopitiliza, kufanya kazi ngumu sana, wajawazito, wote wanaweza kupata pia tatizo la ngiri. Ngiri zimegawanyika katika sehemu mbili. Tunasema kuna ngiri kokoto, kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni hernia, na kuna ngiri maji, kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni busha. Sasa kwa kanda ya ziwa ngiri nyingi ambazo tunakutana nazo ni ngiri kokoto, ambazo mara nyingi tumezipata kwa wanaume, ambazo zinatokea ngiri kokoto katika sehemu ya nyonga. Na watu wa huku wengi kwa sababu ya shida ya kuwa na choo ngumu pia wanapata changamoto hiyo ya kuweza kupata ngiri. Na mazingira ya huku pia wanaume wengi wanafanya kazi nzito sana, kwa hiyo pia zinawapa hiyo changamoto ya kupata ngiri kokoto. Na ngiri kokoto ikishampata mtu inasababisha baadhi ya viungo vyake vya kwenye tumbo vinatokeza kuja kwenye sehemu ya nyonga. Kwa atakuwa anapata uvimbe ambao unakuja na kupotea, na unaweza ukampa maumivu kipindi fulani, lakini sio muda wote. Kwa kuna wengine wanakuwa na maumivu, kuna baadhi ya wagonjwa wanakuwa hawana maumivu. Na hizo ngiri zote na zenyewe zinatibika kwa njia ya upasuaji, lakini na penyewe inategemea. Cha kwanza lazima tujue mgonjwa tabia hatarishi zipi zimesababisha akapata ngiri, then tunaanza kumuongea naye kuhusu tabia hatarishi, ndio tunaenda kwenye matibabu ya upasuaji. Na kwa sasa matibabu ya upasuaji pia ya ngiri yamegawanyika. Kuna matibabu ya upasuaji wa ngiri kwa kutumia matundu madogo na upasuaji wa ngiri kwa kutumia upasuaji wa kawaida. Kwa hiyo itategemea pia mgonjwa anaenda katika hospitali ya aina gani. Sisi kwa upande wa Kamanga tunafanya upasuaji wa ngiri kwa kutumia matundu madogo. Kwa hiyo mgonjwa hatakuta kwamba ana mshono mkubwa kwenye sehemu yake ya nyonga, atajikuta na vitundu vidogo tu kama viwili au vitatu sehemu ya tumbo, na itamsaidia kupona kwa wakati zaidi. Kitu cha kwanza kama nilivyosema mwanzoni ni kujua tabia hatarishi. Kwa watu wa kanda ya ziwa, cha kwanza ni kuwashauri kuzingatia ulaji ambao ni bora, kuongeza mboga za majani kwa wingi, maji ya kutosha na matunda. Wakizingatia ulaji bora watapunguza changamoto ya kupata choo ngumu na wanaweza pia wakapunguza changamoto ya kuweza kupata bawasiri. Kundi la pili, watu ambao wanafanya kazi ngumu, ni vigumu kuweza kuambia waache kazi, lakini kuwashauri pia waweze kufanya mazoezi ya kiasi yasiyopitiliza uwezo wao. Lakini cha tatu ni kuwashauri kipindi wakiona wana changamoto ya uvimbe wowote sehemu ya haja kubwa, ni vizuri kuwahi kwenye kituo cha afya, kwa sababu sio vimbe zote za sehemu ya haja kubwa ni bawasiri. Nyingine zinakuwa ni saratani na nyingine ni magonjwa mengine. Kwa hiyo akija kwa wakati tunaweza kumhudumia kwa wakati na akaepuka changamoto ambazo zinaweza kutokana na ugonjwa wa bawasiri. Upande wa ngiri pia kuna matatizo mengi, lakini tunasema kama nilivyoshauri mwanzoni, cha kwanza ni kuweza kujua tabia hatarishi, wapunguze kubeba vitu vizito sana, wapunguze kufanya kazi nzito. Lakini kwa upande wa wale wagonjwa ambao wanakuwa kama na ujauzito, ni ngumu kuweza kuwaambia kwamba wasibebe ujauzito, lakini watakapoona hizo dalili ambazo kwao hawazielewi, ni vizuri wakafika mapema kwenye kituo cha afya au hospitali wakaweza kuhudumiwa kwa wakati.